Anapanda, anauza mahindi, anauza maharagwe, kumbe mimi sijui. Kumbe mamangu the moment anauza hizo vitu, anachukua hizo pesa anaweka mahali pengine, pesa zinazaana zaana hivyo, analisha kuku zile za kienyeji, kuku zinazaana, anauza hizo vifaranga. Yani my mom has done.
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our Gulf Online Media and my name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Welcome to Gulf Online Media. I'm the Ivano TV.
Thank you so much, Ivano, and welcome once again. Ivano, sijui kama unanipata vizuri.
Kabisa.
Unanipata?
Eh.
Haya, Ivano, ni nini inaendelea Kenya? Kwa sababu mimi sikuelewi vizuri, sikuelewi. Najua nimeona ukinunua vitu, vitanda, nini na unapeleka mahali, lakini nimeshangaa sana. Wewe umechukua kama mahali tu mahali kidogo unapeleka hizo vitu pale. Kwani mbona upeleki vitu zako kwa nyumba yako na ili hali ulikuwa unajenga nyumba kubwa? Kwani nini mbaya mama? Kwani tena umeuza hiyo nyumba ama nini inaendelea? Juu watu sikuelewi. What is happening?
We Jackson, vitu zingine unajua sio za kuweka kwa social media. Unajua, si unajua, yani watu wanaweza nini location yako, wajue mahali huko. So sitaki kuweka kwangu mahali nilinunua na nikajenga kwa social media. That's all. Wachana na hiyo maneno, Jackson.
Yeah. Juu mimi nimeangalia nikaona my dear, ume surprise madhe vizuri na vitu, ume surprise your sister na vitu, we mwenyewe umejisurprise, umefanya vitu mingi sana mami, umesimama na watoto wa orphanage, umefanya mambo mingi, umewatembelea pia huko hivyo mahali wanakaanga, you have eaten lunch with them, yani umefanya mambo kubwa sana Kenya, kitu ambacho hata sijaiona mtu akifanya before, sijaiona kitu kama hiki happen mami. Unaona, lakini bado hata watu wakidhani hata ya kwamba wewe unasota, una come up tu na mambo kubwa kubwa, unaonyesha shamba vile mimea zako ziko karibu zinaelekea kuvunwa, zimetoa nini, zimetoa ile inaitwangwa na nini zile maua, unaona, yani shamba inafanya vizuri, yani unasema unaonyesha investment zako vizuri, vitu kama hizo, unaambia watu guys, this is what I've been doing, unaona. So my dear, watu wanataka kujua kidogo, wakidhani kesho ati utaanguka tena, wanakuona tena unanunua tena vitu kama ma washing machine. Yani Ivano, kwani ni nini inaendelea mami? Watu wanakuuliza kwani umekaa Saudi Arabia miaka mingapi? Watu wanataka kujua juu watu wamechoka, watu hata washajiwa wamechoka na hii kazi. Kuna watu hata hawajalipwa miezi 2 na wanafanya kazi kama yako yenye ulikuwa unafanya. Sasa hivi uko Kenya sasa hivi. Sasa hivi umefungua biashara. Biashara zako zina run. Sasa hivi hata biashara main business yenye wewe unafanya saa hii, sijai kuona hata ukienda kwa hiyo biashara ama ukafanyia pale content. What is happening my dear? Watu wanakusikiza Ivano, watu wananiuliza Jackson, ni nini mbaya? What is happening? Kwani Ivano anatoa pesa wapi?
Okay, Jackson, about biashara zangu, si wewe unajua mahali biashara zangu ziko, unajua mahali nimejenga. So haina shida hiyo, hiyo isikujalishe Jackson, sio kila kitu unaweka kwa social media. Alafu mimi biashara ya kwanza, unaona mi niliendanga to Saudia 2019. 2019 mshahara yangu mimi sikuwa na matumizi mengi, na nikitumia mamangu pesa 2019 na 2020 mi sikuwa najua kama mamangu anafanya investment. Zile pesa zenye nilikuwa nimemtumia anaziweka zote, maybe anaweza enda anunue kitu auze apate hizo pesa zangu aniekee. So mimi sikuwa najua, nikapata mamangu ameshaniekea biashara. Kama makazini wangu atakuja kuwatch hii video watasema. So nilipatanga vacation ya kwanza nilipatanga kama mam ashaanzisha biashara, akaniambia hizi ni pesa zenye ulikuwa unanitumia, na mpaka akaniekea pesa zingine, na hata marafiki wangu wanajua vile mamangu alikuwa anafanya. So alafu kitu ingine about biashara, mimi sipendi as much as you know these things are concerned. Na ni, by the way, ni wewe unajua biashara zangu na kwetu mali nimebuy na nikajenga peke yako, hakuna mtu mwingine anajua, na maybe my cousins ndio wanajua.
Juu Jackson, mimi have come to realize not all your friends are real friends. Wengine wanakuchimba tu polepole, wengine wanacheka na wewe, lakini at the end of the day wanakuplania mambo mabaya mabaya. So mimi nimekaa Saudi miaka 4 na ile kitu, yani ile appetite ilinifanya nirudi Saudi ni vile nilipata mamangu akiwa amefanya investment mpaka akaninunulia shamba, although shamba ndio nilikuwa najua niko nayo peke yake. Tulinunua shamba kwa jirani. Mamangu nikiwa Saudi alinipigia simu akaniambia huyo anataka pesa, bwanake amekwama hospitali juu ya bills, na the more anaendelea kulala, alikuwa Machakos level sijui 4 ama ni 5. The more anaendelea kulala, the more bills zinaendelea kuongezeka. If I'm in a position nimsaidie. So mimi nilituma ile pesa yenye nilikuwa nayo na akaniambia hizo zingine naweza lipanga tu polepole, na nikalipa tu, na mamangu hakuachilia hiyo shamba, akaendelea na kupanda. Alikuwa anapanda, anauza mahindi, anauza maharagwe. Kumbe mimi sijui. Kumbe mamangu the moment anauza hizo vitu, anachukua hizo pesa anaweka mahali pengine, pesa zinazaana zaana hivyo, analisha kuku zile za kienyeji, kuku zinazaana, anauza hizo vifaranga. Yani my mom has done a lot, a lot. Mimi hata sijui mamangu, sijui ni Jackson, mimi my mom sasa imefika wakati ambao mamangu ni akienda mahali aitishe hata kama ni kitu ya 1 million, hata kama sina hiyo 1 million, mimi nitafuliza mamangu apewe. Yani sijui. Halafu kitu ingine mimi nimezoea kupeana. You know, the more you give, the more you get. The more you are selfish, the more God will be selfish to you. So mi nimezoea kupeana peana, mi napenda kushare. Tukienda kwa huko ushago kwetu, mahali mamangu ameolewa, mimi naita majirani tunakuja. Mi nikienda nyumbani hata wao wanajua, my cousins, my whatever, they know. Nikienda nyumbani naendanga na shopping hivi. Either naenda nikiwapea maunga, masukari, masabuni, ama niwaite wakuje tupikie kwetu, like si uliona last video.
Yeah.
Either niwaite tupike ama na niwapee vitu ama, yani mimi ni mtu nimeumbwa wa, sijui nimeumbwa aje.
Chapati.
Kama ni kwenda children's home, natafuta marafiki wangu nawaambia twendeni, hata kama hawana kitu tunaenda tunacheza na watoto, at least watoto wanasikia vizuri. Yani mi nimeumbwa mtu wa kusaidia. Unaona hata vile nimefika Kenya, kuna watu wameniambia chukua hii pesa enda unifanyie shopping ya maybe 9,000, maybe 8,000. Wengine wananituma vitu nipeleke kwao, wengine. But kuna kitu nataka kusema, kuna wenye wananiambia niende nikawaaprovie mashamba, walinunua mashamba na imekuwa na shida. Mimi about mashamba, hata kama kuna watu watawatch hii video, mimi nasemanga siwezi advertise mashamba ama ni advertise agencies. Watu huwa wanakuja wanani approach, hata Jackson nishamwambia, mimi nikasema siwezi, siwezi kwa sababu maybe utaingia kwa mascams. Sio zote, kama Lesendi, kama Karagwa Muraya wanaingizwa kwa scams. Je, mimi siwezi taka kucheza na shilingi ya mtu mimi. So mimi mtu akinituma ati niende nikaangalie shamba, hapana, mimi siwezi haki. Hiyo sasa ni watu wenu watashughulikia. Kama ni agency, mimi nakwambia maybe enda kwa M Valley Agency, enda maybe kwa ziko agencies mingi, kuna wenye wanataka kazi na watuma kwa maybe agencies tatu. Agency yangu na the ile agency yenye inatambulika Kenya yenye haijawahi patikana na scandal, M Valley. Nawaambia waende mpaka road waongee na Madam Esther, mpaka nawapea namba, Na nawapea maybe agent ya John Murithi Jackson anamjua. At least agent genuine wenye watawaambia mambo. Yani hiyo ndio life imekuwa. Alafu tena yeah, Jackson.
Yes.
Yeah, iko hivyo.
Hey, manzee mami, nakwambia huko nyumbani bwana, watu wanakuona bwana, watu wanakuadmire. Mpaka nimeona kwa comment section, sijui kwa nini au reply. Wasichana wanasema wanataka kutuma kwao uende wadeliverie kitu. Sasa sijui mbona huoni, wakati ulikuwa unafungua nini, ulikuwa una unbox vitu zako, sijui kama are you reading all the comments kweli mami? Wakati watu kuna watu wanataka uwasurprise watu wao, like wanakutaka kutrust na pesa zao, ununue kitu wapelekee nyumbani, like usurprise wazazi wao. Like are you reading those questions? Because even them, hata kama wana kimfuko wafanyi vizuri, wanataka uende pale, uende kuwa represent na ile kidogo wako nayo. Utasema aje kuhusu hiyo jambo?
Unajua mi nawaambia waende kwa Facebook yangu, wataona Facebook page najiita The Ivano TV Foundation, namba yangu iko hapo kwa Facebook. Na ni wengi sana wenye wamekuja, lakini wengine wanataka niwaendee airport, wengine wanataka chai, wengine wanataka niwapelekee ugali airport. Yaani watu wako na maneno mingi mingi, lakini haina shida. Your wish is my command. So mwenye maybe you want to communicate to me, and then pale kwa the Ivano TV Foundation, that is our Facebook page, muni inbox, namba yangu ya WhatsApp iko hapo. Yes.
Thank you so much, my dear. Thank you so much. Sisi tumefurahia sana na tunashukuru kwa ile kazi mzuri unafanya. Najua uko so busy hata kupatikana saa hii ni ngumu, but please tutembeleange tu once in a while, unakuja kushare na sisi what is happening on the ground, kwa sababu on the ground right now I can see things are not good at all. Vitu haziko mzuri, kwa sababu guys, wakati unadanganywa na mtu ama wakati unashikwa na homesick unataka kwenda Kenya, kumbuka ya kwamba hiyo ni mtu amekudanganya. Mtu anaweza kudanganya ati kuna klabu mpya imefunguliwa, kuja tufanye kazi, wewe ni mrembo sana, ukikuja utakuwa unapata tips, na kumbe huyo mtu anakudanganya tu, unaona. Tips unapata aje? Huyo mtu anakuanga anakuambia uende ujiexpose kwa wanaume, na unajua kama kawaida ukijiexpose kwa wanaume wenye wako na pesa, watakuwa wanalipa bili na pesa mingi namna hii kwa kibunda, watakuwa wanatoa mbili hivi tatu, wanalipa na mbili moja, wanakuambia ujiwekee mbili, moja unajiwekea. Siku ya nne ama wiki ya pili, huyo mtu atakuwa already ashakupatia date, anataka kubaia lunch, ni siku gani uko off, utaenda. Sasa hivi kuna msichana hapa hivi kwa jina Matako ya Taifa, Shangazi. Huyu msichana saa hii ako kwa shida, saa hii ako na mtoto, saa hii mtoto amebakisha mwezi mmoja atoke kwa tumbo. Huyu msichana sasa hivi alifutwa kazi, mwenye kumpa mimba hamjui. Huyu msichana saa hii ako Turkana, ako huko Turkana, huko mahali penye panaitwa sijui wapi, mbali sana, Lodwar. Huyo msichana ako huko na mafuriko iko huko. Huyu msichana sasa hivi amerarukiwa na manguo, anateseka. Na juzi wakati alitoka Saudi Arabia, wakati mlikuwa mna Ivano walikuwa na keshaka kwa mtandao huko kwa Richia Dole, wakijaribu kuangalia kama huyu msichana atasaidika. Huyu msichana alisababisha watu wengi wakafutwa kazi kwa sababu ya mashida zake. Akakuja akachukia watu wa TikTok akasema ya kwamba wamemharibia jina, wamemdhalilisha kwa mtandao, kumbe walikuwa wanatafuta likes na nini na views. Sasa hivi tena amerudi tena kwanza akiwa ameinua nguo juu hivi. Haki nakwambia shida haijui haya. Sasa hii anasema sasa hii ako na shida mpaka saa hii inzi zina shida zikimfuatafuata. Kwanza hizo inzi zinamfuatafuata zinakuja mpaka kwa kupandanilia. Hata akijaribu kufanya hivi zinarudi mpaka zinamgonga hata macho. Yaani inzi mpaka inakudharau, unaona? So anaomba msamaha, anaomba, anasema msaidie, ameweka namba ya simu pale na anasema pia simu aliuza kwa sababu ya mashida. Alafu pia akijaribu kuomba simu pia ajaribu kuingia kwa simu hiyo simu haikumbuki hata password. Ako na TikTok account lakini hakumbuki password. So alihapo tu kufungua account ingine ya nani, ya account ingine ya anaitwa nani, anaitwa Shangazi wa Taifa. Mkiangalia pale I am Shangazi. I am Shangazi, hiyo ndio sasa account I think anajitumia. Mkienda pale ameweka namba ya simu pale but hayuko online. But ukipiga direct utampata. Anatesekea huko. Huyu msichana anateseka kabisa. Anasema kuliko ajiue, na labda angesema kuna mtu angejitolea hata kumsaidia. Ndio maana amekuja. Anakaribia kuzaa, hana baby show, hana nguo za mtoto, ako na mashida. So guys please, mimi sina mengi. Ivano uta comment kitu hapo tumalize. Yeah.
Yeah, so guys, tafadhali tusaidieni shangazi wa mataifa. Actually, shida aibishangi. Na mi naambianga Jackson, usiwahi dharau mtu mwenye ako chini ati juu we unaendesha sijui maprado, ma whatever. Usiwahi dharau mtu. Mungu wetu anakuanga ni kama, yani, ni kama mwalimu.
Anakupeanga tu a certain kind of exam, aone utapita ama utafeli. Na kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa. Kwa hivyo if you na guys wenye wanaongea vibaya, tafadhali, what goes around it comes around. Chenye utafanyia mtu kitakukujia we mwenyewe. Ndio maana nawaambianga mkae na watu wenye wako karibu na nyinyi, mkae na wao vizuri. You never know why you met huyo mtu mwenye uko na yeye. You never know why I met with Jackson. Ni mipango ya Mungu, eh? Na maybe there is a reason as to why Mungu alitupatanisha. Hakuna haja ya kudharau mtu. Kuna kawimbo kanasemanga, anayekudharau siku moja atakusalimia kwa heshima. So if you are in a position to help Shangazi wa Mataifa, please do us a favor. Nitaunga enda kwa nini kwa TikTok account yake anajiita I am Shangazi, utaona namba yake hapo. Hata kama ni 100, hata kama ni 50, chenye Mungu amekubariki nacho, eh? Umubariki pia yeye, hata kama ni 20 bob atafurahia. That 20 bob of yours, it can change your life completely. Maybe Mungu kuna mahali anaweza kukuweka, maybe ukitoa hata 10 bob maisha yako yabadilike kabisa. The more you give, the more you get. So please endeni pale kwa TikTok account yake, alafu mtaona namba yake hapo. In case you would like to send me, maybe you would like to send Jackson, we can do something. Kama mnataka to create a WhatsApp group, you contribute. I go there niwafanyie mpaka video, it's okay. Let me just know. Kwa sababu alikuwa one of us. Eh? Na hata kama alifanya nini, mnaona vile ametesekea Saudi Arabia. So tumsaidieni, na Mungu akileta mtoto, kwa sababu kuna wenye nimeona kwa comments section wakisema, oh, kwani baba ya mtoto ako wapi? Sijui alikuwa anasikia utamu peke yake, sijui. Guys, kuna vitu zinaitangwa accident. Accident can occur anywhere. Maybe ilikuwa tu accident. Ni nani apendi tua tua tua? Wewe utamcheka leo, kesho ni wewe, kitakuramba. So tumsaidieni jamani, alikuwa team strong wetu, na sio rahisi mtu kukuja kwa social media kuanza kutangaza shida zake. Na guys, saa zingine tuangaliange tunaficha ile aibu. Kuna majirani wako hawataki ukiendelea. So saa zingine ni vizuri kumsaidia at least, au majirani wao wanaibika. Kama uko na kanguo, kama uko na nini, leteni tupelekee Shangazi ya Mataifa. Yeah, so Jackson tumalizie.
Yeah, thank you so much guys. Nimefurahia sana kwa kutusikiliza na kutupatia time yako. Sisi tutakuwa hapa kuupdate each and every news zenye zinakuja kutoka kila kona ya Gulf. So guys, please don't forget to like, don't forget to leave a comment, and also don't forget to subscribe to the Ivano TV and also my YouTube channel. So thank you so much and God bless you. Ciao, ciao.